Story inaenda kujulikana. It's not true.
It is.
Not true.
I don't have kids.
Okay, sawa. Hiyo ni mzuri.
Niangalie, niangalie. Ama hadi niwatolee nguo ili muone matiti zangu hazijanyonya.
Sawa sawa.
Ha?
Don't do that. Don't do that. Kaa chini.
Ati niko na watoto.
Kaa chini tu. Hello my everywhere people, thank you for tuning in once again. This is your director, Director J. Ndio tunasema ni shukran kabla na hata pia tukimalizia. It has been so long kabla hatujakuwa pamoja sana, lakini kama kawaida tumerudi tena hapa. I'm still here with my people. I'm here with Moha Classic. Moha, umependa hiyo kamera nini?
Hii nikipata moja kama hii bro, kazi inapigwa.
Aha. Ah, hiyo inakuja. And still with the madam, jina yako inanipotea, Cheryl, eh? Okay, Cheryl Kabugi. You look like her, by the way, somehow. Tuko hapa, mama ama aunt wa Cheryl amepiga simu akasema amekaribia. Nikasema kwa sababu hatujui jinsi anaweza ingia hapa ama nini, wacha tuanze mapema, labda niongeleshe mandugu zangu hapa nione kama hasira imesha cool kabisa, kwa sababu hiyo muda yote kila mtu amekuwa kwa simu yake. Sasa ndo nimeona wameniomba chaja, wakaniambia kila mtu aweke kwa simu chaja atulie. So wacha nipate kutoka kwa Moha. Moha, upande wako una expect nini?
Ni aje?
Usiniangushe, you're a good guy mwenye
Unatumianga hii. Okay, I'm expecting a lot more from the aunt, by the way. Ni mtu nimetafuta sana. Ukiona mtu namtafuta for more than 3 days, ni mtu kweli amenipea wazo kubwa sana. Na ndio maana niko hapa. Ungeniangalia kutoka juzi, sidhani kama nimekula juu tu ya hii kitu tumefanya juu.
Niliona ulikataa kula jana.
Kila mtu anakupressure. Moha, just do this, we need this, we need this. Alafu mtu wanasema uende umpate, unakuwa ni ngumu sana kumpata. So imekuwa kitu ngumu sana sana. Another thing, Sharila ako hapo hivyo anakublame pia. You know, Moha, please do this and this and this. Namwambia it's just for your good. Akasema no, as in ananiblame kama nilifanya kitu mbaya sana kwake. Na let me just hope everything will be fine.
Okay.
Na kila mtu atarudia tu ile furaha yake alikuwa na. Hata mimi nataka tu niko ile furaha yangu nakuanga nayo day in day out, because many people have whinged, they have wamenijudge hata kama si sana, but many people wameona ni kama nilifanya something wrong. Although mimi nilikuwa nimeitwa pale hivi. Kitu nataka tu, kitu mimi naomba tu ni yeye akuje tukae chini na yeye na Sharila tujue ukweli iko wapi kati ya wao watu wote wawili, na tujue the way forward.
Okay.
Yeah.
Cheryl, my dearest sister, nimekujua leo na natamani nikujue zaidi tukiendelea. How is the atmosphere?
Kuna simu umepigia?
Ai, hii inapigangwa hivyo, wacha ndaiweka flight mode ndo inyamaze kidogo. Cheryl, karibu.
Asante.
Feel free. You can call me Brother J anytime ukiwa na shida. Tunajaribu. Sisi hatusemangi tunaweza. Tuna try, then God ana fulfill. How do you feel?
Sitaki mambo mengi. Nataka tu huyo auntie akuje aseme ukweli, juu ukweli mi venye najua sina mtoto. Akuje aseme kila kitu, I just want my name ikuwe clean. Juu kwa saa hii hapo nje jina yangu iko safi. Inasema najulikana kama muongo, mzazi mbaya, mzazi hana mtoto, eti nilikataa watoto, yet sina watoto. Kipita hivi kwa njia wanawake wananirusha macho mbaya mbaya, kuniongelelea maubaya tu. Sikai na amani. And I've been so through a lot for the past few days or week.
Na I just want the truth it come out. Kila kitu ikue tu nipate a peace of mind for once. So kama anakuja, wacha akuje, tumngoje. Hiyo tu.
Hiyo tu.
Hiyo tu.
Do you see the way you guys mnaweza make kukuwa watu wa maana hapa hapo mbele? Nikitaka kujua more about maybe your education ama maybe your life, unaweza tuelezea kidogo who is Sheryl kidogo tu, ama Moha itakuwa ni vibaya akinielezea vitu zake, kuna ubaya?
I don't think kama itakuwa poa kwa saizi.
Okay,
Maybe to concentrate na the thing yenye imetuleta hapa J, just because nimekuamini, we can do it better.
no problem. Yeah,
So when we concentrate with the best issue, hii hizo zingine zitajileta hapo mbeleni kidogo tu.
ni kweli, ni kweli.
Yeah.
Mimi naingiana naenda na venye mnasema because we are here to support each other.
Kweli. Kweli.
Na in any way, I understand that she is your client and I respect you and appreciate you for trusting us Truke kuona tunaweza jaribu.
Yeah. Thank you. Thank you.
Sisemangi tunaweza kwa sababu at some point I'm a believer.
Yeah. Yeah.
Na sijawahi sema, sijawahi ona kama kuna mtu anakuanga perfect.
Kweli.
Yuko? According to wewe, is there anybody you know that this guy, man, is perfect? Do you know that?
I can say people try, but nobody's perfect.
Nobody is perfect.
Yeah.
Unaona? So Sheryl, hii ofisi ni ya vitu kama hizi zenye una go through. So you are not in a wrong place. Sawa? Yeah. I was expecting her to be There was somebody alikuwa na call. Five missed calls. Na nimeweka flight mode. Ni kama unajua I thought ni fan ananipigia.
Oh.
Si atanitukana. Anakuanga mtafu.
Mpigie, tasikia tu.
Huyu atanitusi huyu. Atanitusi huyu. Ama can I send somebody mimi amwangalie? Because amesema amefika chini. The last time.
Hello.
Hello, sorry nimepata umejaribu kunipigia.
Okay, nishafika hapa kwenyu, nilikuwa nauliza hivi.
Ehe.
Kuna mtu anaweza nisaidia kupaki gari yangu?
You can just tafuta ka space yeyote iko hapo kwa gate, unaweza songa hapo mbele kidogo, kuna place ilikuwa na butchery but hiyo butchery imefungwa, you can park your car there.
Do you know this is an expensive machine?
Okay, so what do you mean by that?
Kindly, kindly tuma mtu akuja nisaidie how to go about it. At least nikiwa huko juu mahali muko nitakuwa nikijua iko safe.
Okay.
Yeah.
Ah, it's okay. Oh, wait, mister. Hapo sijamuuliza gari yake inakaaje. Do you know ya haka?
Siwezi kumbuka.
Okay. Ndio angalia kama kuna gari inaingia saa hizi hapo.
But ni ya black.
Ni ya black.
Ni ya black.
Ni ya black. Gari ya black.
Ya black machine.
Eh. Sawa. Muonyeshe, ona, apark tu hapo karibu na hiyo butchery iko hapo. Hii imefungwa, hakuna mtu. Then kuja na yeye. Sawa. Ah, Moha.
My director.
Unajua you are one of the boys wenye napenda.
Thank you. Thank you. I'm humble.
Napenda bidii yako, napenda the way unajitumanga.
Yeah. Yeah.
Hata kama watu wanasemanga ati oh, Moha saa ingine anabisha kubaya because you do risk.
Yes, sir.
You do risk a lot. And according to me, I think hiyo ndio imenifikisha hapo. Risk until you gain. Sawa. Because without no risk,
No gain.
exactly. Sheryl, do you risk in your life? Do you take risks?
Ndio.
Please, nataka tu change moods. Tafadhali.
Sawa.
Tafadhali. Tujaribu tukue, yani tuongee tu. Unajua nataka leo tukule hata dinner pamoja. Yes. Ah, umempata kama amenini?
Nimepata hapo chini amepaka.
Ah, madamu.
Yeah.
Karibu sana.
Asante, nashukuru.
Yes.
Hai.
Hello.
Moha.
My girl. Baby girl. Oh. Hautaki kusalimia auntie, mama? Hujani miss? Oh, una sasa vile unanipea sura mbaya. It's me, your auntie. Si unajua you're my favorite girl. Oh, Mr. Director, hello.
Yes, mambo.
Baby girl. Oh. Sasa mbona unanikazia hivyo? Hebu niangalie vizuri. Ni mimi your auntie. Yeah? Hey.
Okay. Karibu sana madam. Ah, this is my office, japokuwa ni kadogo lakini tunajivunia hapa. Tunajaribu, si ndio? Sio mbaya. Ehe. Okay,
Tusonge kidogo.
come. Okay. Unaweza songa tu kidogo ili my cameraman apate hapa, rudi hivi kidogo. Hapo sawa. Si ndio eh?
Sawa sawa.
Okay. Good. Ni mimi nimeitisha hii mkutano na nimefurahia sana kwa kufika kwako. Kwanza niseme Mungu akubariki for taking your time. Najua wewe ni mtu kana biashara zako ama you had other businesses that to do na ukachoose hii masaa kukuja hapa ili tuongee. Asante sana na karibu tena.
Yeah.
Moha, I believe now is the right time we sit down and talk. Sijui kama unajua huyu.
Mm. My niece.
She's your niece.
Yeah.
She's very beautiful. You guys are blessed.
Very. Mm.
Eh?
Yeah.
You're so beautiful, by the way.
Thank you.
Yeah.
She got it from me.
She got it from you, eh? Wow. Moha, and do you know this one? You know him, eh? Anaitwa Moha Classic TV. He is my brother. He is my younger bro, although from different moms, but tunajivunia. Okay? Kuna maneno machache yalitokea pale kwa wedding na nafikiri already unayajua, si ni kweli?
Mm-hmm.
Maybe unaweza ni explainia mimi ama maybe kumwambia yeye, but try to kuniambia mimi kwa sababu she seem like ni kama hataki kuongea direct na wewe, ama ni kama amekasirika ama ameboeka. Unaweza niambia kama you know anything katikati ya yeye na mwenye angefaa kuwa bwana yake Mesh.
Yeah, I know. I actually introduced kwangu.
Okay.
Yeah, so I know all that story. They were about to do the wedding. So I know.
Okay. Chanzo cha wao kukosana. Do you have any idea?
Mm.
Okay.
See, they are good. They were good.
Auntie, unataka kumaanisha ukumbuki, hujui.
Nini?
So you're the one who sent, alituma hiyo message ukisema niko na watoto and now you want to pretend hujui. Seriously.
Come on, baby girl.
Don't baby girl me now. Don't baby girl me. Because literally you are lying.
See, you know you're my favorite. See, you know you're my favorite.
Favorite, oh, favorite.
Siwezi kufanyia hivyo.
Na sahii unakuja kudanganya. And yet it was all live, ulini text blaming me of watoto.
Come on.
Inaweza kuwa ni mimi na vile nimekuwa nikisimama na wewe from the beginning. Nakwambia you are supposed to do this, you are supposed to do this from the beginning. Can you remember?
No, let me ask you. Mbona ulikuwa against my wedding with Mesh? Ah, mm-hmm.
Against? Ah.
Where did those texts come from? Kama si ama unataka kumaanisha si ulikuwa kwa hiyo simu ama ni mtu aliiba simu yako akakujibu akani text?
Text tena. Oh. Come on, baby.
Speak to her juu nikikaa kuongea. Hmm?
Okay.
Surely. Ah.
Auntie, what can I call you, please? What's your name?
Even that auntie, since she's my niece, I'm okay with it.
Maybe you can tell me auntie somebody so that I can use that word, because tumekuja tu kama auntie na nimekupigia simu tu kama auntie.
Shirley,
Please. Anyway, kama unataka nikuite tu auntie, you're okay with it?
I'm okay with it.
Okay. So the problem here, auntie,
Mm-hmm.
wedding yake ilispoiliwa according to the way she believed and ama according to what he read kwa simu yake, kwamba wewe ulikuwa una chat na yeye na mlikuwa mnaongelelea kuhusu Moha. Karibu, wacha huyu explain more kwa sababu he knows what he saw, si ndio ndugu yangu? Karibu.
Thank you. Hi, auntie.
Hello.
How are you? Good?
I'm good.
I'm Moha from Moha Classic TV. Last week on Saturday, Mesh and Sheryl, they had a wedding. They had an event. Yenye ili happen. I'm sorry, Sheryl, please kindly stop that. You'll be good. They had a wedding. Nilikuanga Galas Lodge. That is your option. Do you remember? Do you remember ulipitia hapo? With the guy with the TX black.
Oh, yeah.
Can you remember? I called you. You remember me? That's me now. Na ukaandika text, ukatuma text like seven messages na zilianza hivi. "Good morning, my daughter." Akakwambia good morning. Ukamuuliza aje, "Have you prepared yourself?" Akakwambia napakwa makeup within no time nitamaliza. Ukamwambia, "I'm on my way coming." Ukarudi hapo chini ukamwambia, "Don't forget about the secrets we have in our family." Hiyo sijawahi sahau. Don't forget that the secrets we have in our family. The moment amekuoa, don't forget kumwambia uko na watoto wawili, hata kama ni kukuchukia, akuchukie. Is it you or not you?
Mbona anakataa?
That's not,
Mbona anakataa? I have simu yangu hadi iko wapi? Niko na simu hapa. Why are you lying? Na niko na evidence hapa.
that can't be me. Surely, come on, Charlene.
Who else? No, nah.
It's me, your auntie. You know I have been with you all this journey.
I know. I know.
Na siwezi taka kitu mbaya kuhappen.
Okay? I know, but you are against us getting married.
Come on. Ah, hiyo ilikuwa tu kuongea, si ati nilikuwa namaanisha.
Sijui unaniambia nini? Sijui unasema nini and yet I have evidence.
Mi kwa simu yangu hata huwezi pata.
Can I see them? Okay, according to wewe auntie, mimi still bado pia sijakuwa convinced. I'm trying to understand you because you seem to be a very wonderful woman.
Very,
What are you talking about? Director.
very, very.
Okay, tulia kidogo tu. You don't seem kufanya kitu kama hicho, si ni kweli?
Thank you. Hata that time ukinipigia simu, just that I told you I'm a very busy woman.
Okay.
That's why I was a bit rude, but not because that mi ni mbaya, ni vile nikiwa kwa shughuli zangu, biashara zangu, sipendi phone calls mingi. But I'm a very nice lady. Very nice.
No, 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 no problem.
Yeah, very nice.
And we appreciate you people. Kukuwa busy kwenu ndio mnafanya labda tu nini. Hamna shida, tulieni tafadhali, tuongee tu. So, according to wewe, unajua Sheryl aje according to wewe? Kwa sababu umesema she is your favorite, she is your whatever. Tell us just a little about her.
She's my nephew.
And actually nampenda sana. Sana. Anakuanga hapa kwa roho yangu. As a matter of fact, I'm ready to do anything.
Ready that.
Ready. Ready. Like, I mean anything for her.
Indeed, ready.
Kama saizi amesema
She's even ready to ruin my wedding, my whole life.
no, mpe tu chance
Like now.
Nah.
aongee.
Eh?
Chance gani tena?
Mpe chance aongee, maybe tunajaribu tu kuona vile tutasaidiana. Madam Auntie, you're ready to support her. Right now, do you know she's homeless?
Really?
Saizi, yes, she's homeless right now.
Ay, how can she be homeless and I'm here for her?
Maybe you can ask her. Shikia tu, nishikie hii kidogo, shika tu ukiongea.
Please. Mbona uko homeless na niko?
I don't ask me. Don't usiniulize anything, auntie.
Hmm? Na unajua mimi I can do anything for you.
You check, you are against my wedding first. I got married to Mesh. Then all of a sudden, sijui message ya watoto, of which you are the one ndo ulituma hizo messages. You never haukukanyanga kwa harusi yangu tu, ulifika tu kwa gate ukirudi, ulikuja.
Yeah, I was.
Ulifika tu kwa gate ukirudi. Sikukuona kwa church, sikukuona anywhere, niliambia ulifika tu kwa gate ukirudi, only to ruin my wedding. Kutoka hiyo siku, all hizi vitu zote nimekuwa nikigo through, mi kukosa pesa ya rent ya nyumba, nafukuzwa, me going to stay with my friends, hujawahi kujaribu ku reach out. People out there calling me sijui weird names. You never cared to call. And then your favorite.
You are my favorite.
Who is your favorite?
And you still remain my favorite.
Do people, watu wa favorite even though they care less, huh? About the people they love?
Okay. Kwa hiyo part ati nilifika kwa gate. You know me as your aunt, I have so many businesses.
Nah. Don't tell me about my auntie.
So nilipata tu an emergency call.
Don't tell me about my auntie. No, sitaki hadi kukusikia.
Yeah?
Because literally you are lying.
No, I'm not.
Unadanganya auntie.
Sasa mbona nidanganye?
Nimekaa nje. Actually nimekuja kwa you Moha because he started all this. Na sijui mbona unamrusha macho?
Uko sure si yeye? Uko sure si yeye na huyo mwenye alikuwa anakuoa they planned this?
Keep quiet, auntie.
Nitajua aje? Sitaki kujua.
Eh? Do you know?
All I know, you are the main act in this.
Let me tell you. Keep quiet, auntie. You are the one.
Aka kamutu kadogo hivi wewe, are you sure?
Nilikukujia kwa gate. It's okay. I'm little. It's okay. Let me tell you, nilikuja kwa gate. Nikakuuliza aje, simple question. Are you the one umeandika hizi message? Ulifanya nini? Uliturn your car. Ukaenda. Kutoka hiyo siku nimekuwa nikikureach out. Unaniambia you are a kid, I can't just share with you. For now I have my big brother. Share them.
Okay.
Like, auntie, do you know how many breakdowns I've gone through all alone? You call me your favorite, but you never called. You were never there. Nimeteseka huku nje, nalala njaa, I'm almost kushikwa na pressure. I think I did kidogo tu nijue, auntie. But you never cared kuja kunitafuta until now. Umejaribu, watu wanajaribu kuku reach out. And all you have to say is, did you really even love me?
I'm here now. I'm here for you. I'm here.
Okay, now let's try to be together. Tujikusanye at least. Auntie, nataka uniambie ukweli ama uambie tunataka kujua ukweli hapa, kwa sababu anasema ulisema kuna watoto wawili. According to wewe saizi, tuambie ako na watoto wawili huyo?
Mi sikuandika any message. I didn't.
So okay, now without leave alone the messages, do she have any, like, akona mtoto?
Yeah, niko na watoto. Tell the world, niko na watoto.
Okay. Since ni kama ya history inaenda kujulikana, it's not true.
It is.
Not true.
I don't have kids.
Okay, sawa, hiyo ni mzuri.
Niangalie, niangalie. Ama hadi niwatolee nguo ili muone matiti zangu hazijanyonya. Ha?
Sawa sawa. Don't do that. Don't do that. Kaa chini tu.
Ati niko na watoto.
Kaa chini tu. Kaa chini tu. Sawa. Yes. And auntie, according to the information we have, in